Siku nyingine tena, mtazamaji wa Star TV, tunakutana hapa katika mjadala mkuu. Nitumie fursa hii kukaribisha, karibu sana katika kipindi bora kabisa ambacho kinakupa wewe nafasi kufahamu mambo mbalimbali yanaendelea hapa nchini na hata duniani kwa ujumla. Mimi ni Athmani Mihula na kwa siku ya leo ninao wageni wangu hapa, naye Wilfred Mwakahabala, huyo ni program manager anatokea Global Compact Network Tanzania, lakini yupo hapa pia Jacqueline Kilama, huyo ni legal manager anatokea soko la hisa la Dar es Salaam. Tupo hapa kwa pamoja kuangazia usawa wa kijinsia, hasa namna gani mwanamke atakomboka kiuchumi. Unafahamu fika kuna mengi yanaendelea katika kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo na hii yote katika kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo huadhimishwa kila Machi 8. Lakini kuna mkutano mkubwa sana utafanyika, sitosema sana, lakini wageni wangu hapa watuambia huu unaenda kuleta tija gani hapa nchini, hasa katika tukimwangazia mwanamke. Mimi nikukaribishe sana kwa mara nyingine, uambatane nami mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika mjadala mkuu. Jacqueline, habari kwako? Kwema kabisa.
Salama, nashukuru sana. Kwema kabisa.
Naendeleaje soko la hisa?
Tunaendelea vizuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Watu wanakuja kujiandikisha?
Vibaya mno.
Wananunua hisa.
Wananunua hisa na soko linafanya vizuri kuliko kawaida.
Sawa sawa.
Ndio.
Wilfred, kwema?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Global Compact inaendeleaje?
Kwa kweli tuko salama, salama sana na tunaendelea vema. Tunaendelea kuhimiza wadau wengi juu ya masuala ya kufanya biashara zao katika namna ambayo ni ya uendelevu na kuunga mkono ajenda za kidunia ikiwemo masuala ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo hiyo ni ajenda ambayo tunaendelea kuisukuma kwa wadau wa kibiashara na wadau wengine ambao sio wa kibiashara waliopo nchini. Na kiukweli tunashukuru kwa sababu mwitikio unazidi kuongezeka. Hilo ni jambo kubwa kwetu ya.
Sawa sawa. Tukiuangalia huu mkutano, si mkutano ama kongamano, mkutano wa Ring the Bell ambao ni kwa ajili ya usawa wa kijinsia. Labda nianze na Winifred. Wilfred. Huu mkutano ama Ring the Bell ni kitu gani hasa?
Asante sana. Ring the Bell ni jukwaa kubwa sana ambalo lina sura kuanzia ngazi ya kidunia mpaka katika nchi ambako masoko ya hisa yapo, ambako inaitwa sustainable exchanges ambazo zipo, ambao DSE pia ni sehemu yao. Lakini ulikujaje? Ningependa hilo tuliweke pia sawa kwamba mpaka nini ambacho kilizalisha hiyo huo mkutano na hiyo Ring the Bell for Gender Equality Conference. Mwaka 2015, tunafahamu changamoto iliyopo dunia nzima, changamoto juu ya masuala ya kijinsia, usawa wa kijinsia mahala pa kazi hususan kwa sehemu yake, lakini pia katika maeneo mengi pana changamoto hiyo kubwa. Lakini katika mahala pa kazi kwa umaalumu wake pana changamoto, palikuwa na changamoto kubwa sana tangu kipindi hicho cha miaka ya nyuma cha 2015. Sasa kujua tu tuna changamoto pasipo kutafuta solution, ile suluhu ya changamoto hiyo pia inakuwa haina maana sana. Sasa dunia ikawa ni lazima tujielekeze katika kuona ni kwa namna gani tunamuinua mwanamke sasa na katika namna zote, hata na katika mahala pa kazi. Kwa hiyo mashirika ya UN Women, UN Global Compact, Sustainable Exchanges na wadau wake katika exchanges hizo duniani kote, IFC pia walikubaliana kwa pamoja sasa ni vema kupitia hiyo masoko ya hisa ambapo wanakuwa na utaratibu wanapofungua hisa soko lao, wana utaratibu wa kugonga kengele ikiwa ni ishara kwamba sasa hisa ile trading ndio inaanza. Kwamba kwa nini imekuwa na umaarufu kwa namna hiyo, inafahamika hivyo duniani kote. Wakaona sasa ni kwa nini tusitumie mwanya huo pia kupeleka uelewa mpana juu ya masuala ya usawa wa kijinsia katika mahala pa kazi kupitia ugongaji wa kengele ule. Lakini tunaukaufanya katika siku ya tunapoadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Sawa, nitakuja kwako. Nimpe nafasi Jacqueline.
Ndiyo.
Jacqueline, tumemsikia hapa Winifred kwamba lengo la mkutano huu Ring the Bell Against Gender equality ni kuhamasisha usawa wa kijinsia, kumkomboa mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwani mwanamke anakabiliwa na mambo gani ama changamoto gani mahala pa kazi?
Ndiyo kabisa. Asante. Tukiangalia katika kuna tafiti mbalimbali kwanza zinakuwa zinafanyika, na sisi tukibase sana kwenye taarifa ambayo ilitolewa na UN Women ya mwaka 2024 na 2025, walijaribu kuorodhesha baadhi ya changamoto ambazo zinamkabili mwanamke, ambao changamoto mojawapo ni masuala pia ya kisheria ambazo unakuta nusu ya nchi za duniani kuna baadhi ya sheria ambazo zinamzuia mwanamke asiweze kufanya kazi ambazo zinafanana na mwanaume, kwamba mwanamke anaonekana kwamba ni yeye ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani, kulea familia. Kwa hiyo hiyo inampa changamoto mwanamke kuweza kuparticipate kushiriki kwenye zile kazi ambazo wanaume wanafanya. Pia vile vile tunaona pia katika swala la umaskini, wanawake wengi wanakuwa wanakabiliwa na swala la umaskini, kwamba wanakuwa hawana uwezo wa kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa pia kwa wao kufanya katika hizi biashara tofauti tofauti kutokana na elimu kuwa ndogo, kwamba wanawake wengi wamekuwa wameachwa nyuma, hasa hawa wanawake ambao wako pembezoni mwa nchi, kwani kwa pembezoni mwa nchi ambazo ni vijijini, kwamba wanawake wengi wa vijijini unakuta wanakuwa wana uelewa mdogo, hawana uwezo wa kuweza kupata hizi awareness katika masuala ya mitandao. Kama sasa hivi tukijua kama tunaenda kwenye masuala ya kidigitali zaidi, wanawake wengi hao ambao wako huko wako vijijini hawana uwezo wa kumiliki hizi simu, smartphone, kwa ambao sababu ukiangalia sasa hivi elimu nyingi zinatumika sana katika masuala ya kutokana na utandawazi, wanafanya sana kwenye masuala ya social media. Unaona katika mitandao huko watu wanatoa elimu sana kwa wingi. Kwa hiyo hii pia inamfanya mwanamke kutokana na umaskini wake na kuweza kuwa na uwezo wa kumiliki hizi nini simu ama hizi digital tools za kumwezesha yeye kuparticipate kiutandawazi, pia inamfanya na yeye pia kuwa nyuma zaidi. Na pia tunaona pia katika nchi nyingi wanawake wengi wanakuwa yani hakuna usawa au uwiano mzuri katika masuala ya uongozi, kwamba wanawake wengi ukiangalia hata katika hizo ripoti wameelezea duniani, yani ni asilimia almost 27.2 ndo unakuta ndo wanamiliki, yani ndo wako kwenye nafasi ya parliament, katika parliament, katika bungeni, na asilimia kama 35 tu ya wanawake ndo wako katika hizi serikali za mitaa. Kwa hiyo ukiangalia hizo bado ni asilimia ziko chini, hivyo zinamfanya mwanamke anakuwa anashindwa kuinuka zaidi na kuweza kupaza sauti kwa ajili ya kuweza kuonekana. Bado wanawake wanakuwa wana changamoto. Na hata katika nafasi za kazi ukiangalia wanawake wengi wako katika zile nafasi za chini tofauti na wanaume. Na hata kama mwanamke ambaye unakuta labda amejitahidi amefika kwenye nafasi ya juu, bado anakuwa hapewi zile, yani kuhamasishwa katika labda masuala ya mshahara. Unakuta mishahara kwa position ni hiyo hiyo moja, lakini mshahara mwanamke kidogo unakuta huko chini. Wanaume kidogo wanasema kwamba wako aggressive katika kupambania mishahara na haki yao na vitu kama hivyo. Wanawake bado kidogo wako chini, yani wako hivyo hawawezi kujikuwa aggressive sana kwenye masuala kama hayo. Kwa hiyo inabidi unakuta wanawake wengi wako kwenye position moja lakini mishahara tofauti, au unakuta kuna nafasi ofisi zingine hazimwezeshi mwanamke, hasa katika kipindi kile ambacho unakuta mwanamke amejifungua, yuko kwenye kipindi cha maternity, bado anakuwa kwenye wakati mgumu ambao unamfanya anashindwa kutekeleza kazi zake kwa urahisi, hivyo kuzidi kumrudisha nyuma. Hata katika sisi kama DSE kwenye makampuni mengi ya ambayo yameorodheshwa sokoni, unakuta yani katika mabodi yao asilimia kubwa sana utakuta ni wanaume ndio wapo kwenye bodi hizo za wakurugenzi. Kwa hiyo kama DSE na sisi pia tunajitahidi kuhamasisha kwamba katika bodi at least kuna uwiano sawa. Kwa hiyo kunakuwa tunahakikisha hata katika kwenye managerial position kwa kuna angalau kuna uwiano sawa. Kwa hiyo tunakuwa tunawataka hizi listed companies waweze wawe wana file hizi wanaita ESG reports, ambazo ESG reports ndio zinasaidia pia kama ni kipimo cha kuonyesha kwamba haya makampuni yanawezesha hizo masuala ya environment, social na governance, yani ya kijamii pamoja na utawala bora, ambao katika hiyo masuala ya kijamii na utawala bora pia mwanamke inaongelea namna ya kuweza kuweka uwiano sawa kati ya mwanamke katika jamii. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Star TV, mwasikia wageni wangu hawa na lile ambalo limewaleta hapa ama tupo hapa katika mjadala mkuu. Nikukumbushe tu yupo hapa Wilfred Mwakahabala, huyu Ni program manager anatokea Global Compact Network Tanzania, lakini pia yupo hapa Jacqueline Kilama.
Lakini tofauti na duniani ambayo ilianza 2015. Kwa hiyo sisi tunaendelea na ni umadhubuti wa haya mashirika ambayo ni wabia wa uandaji wa jambo hilo, UN Women, UN Global Compact, DSE pamoja na IFC, ambao huwa yanahakikisha mkutano hii inaendelea kuwa kabambe kila mwaka.
Miaka 9 mkutano umefanyika hapa nchini. Kwa tathmini ambayo mnaweza mkajipima nyinyi, umepiga hatua gani kuhakikisha kwamba mwanamke huyu changamoto zinazomkabili zinaondoka ama kupungua?
Asante. Cha kwanza, kwa sababu ni kupitia jukwaa hili ambalo kwanza tunacholenga kwanza ni kutengeneza uelewa, lakini ya pili ni kupata commitment ya pamoja katika kutengeneza ushirikiano wa pamoja katika kutengeneza nia thabiti ya pamoja katika kwenda kufanya anaotakiwa kufanya katika kumuinua mwanamke. Mara ya kwanza wakati tunaanza miaka yetu ya kwanza na ya pili, ushiriki wa wadau wetu ulikuwa ni mdogo sana, ambao tulikuwa tunashiriki nao, ukihusisha pia baadhi ya viongozi kutoka kwenye taasisi za kibiashara, tulikuwa tuna kidadi, walikuwa wanakuwa sio wengi. Lakini kwa kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, imekuwa inazidi, mkutano unazidi kuwa ni mkubwa zaidi. Mathalan kwa mwaka jana tulikuwa na watu takriban 200 kasoro ambao walishiriki na tulifanyia katika ukumbi wa soko la Isa la Dar es Salaam. Unaona kutoka kwenye watu ambao tulikuwa tunaanza watu 20, 30 mpaka unapofika karibia na watu 200, unaona ni hatua gani kwamba ni mkutano ambao umezidi kuwavuta watu. Wadau wameshaanza kuona kwamba hili ni jukwaa ambapo utaweza kupata uelewa mpana zaidi, kwa sababu the way zile program tunazozipanga za tukio zima, haiwi ni tukio la siku zima, inakuwa ni la nusu siku, lakini inakuwa limejitosheleza na lina utoshelevu wa kupata maarifa sahihi ambayo yanaweza akasaidia taasisi kupiga hatua katika kumuinua mwanamke. Yeah.
Na ni watu wa aina gani ambao wanashiriki katika huo mkutano? Kwa maana nataka nifahamu kwa maana mbali na jinsia, nafasi zao katika hizo taasisi, mnaangalia viongozi tu ama watu wa kawaida wanashiriki katika mkutano?
Tunawaalika kwa namna zote, lakini huwa tunaanzia katika ngazi ya viongozi wa juu kabisa, kwa sababu lazima ili utengeneze matokeo ambayo yanaweza yakawa yana uhalisia moja na yenye tija, lazima uwahusishe watu ambao wana nguvu ya kimaamuzi katika taasisi. Kwa hiyo kuanzia wale ngazi ya juu kabisa za kiuongozi ni watu ambao huwa tunawalenga, lakini pia daraja la kati hapa ambao pia wanakuwa ni sehemu ya kutengeneza maamuzi pia huwa ni watu ambao pia tunawalenga pia. Lakini pia huwa tunawaalika pia hata baadhi ya watu ambao ni waajiriwa wa kawaida kutoka kwenye sekta binafsi, kwenye makampuni mbalimbali kushiriki katika kuendelea kujengea uelewa. Lakini tija yetu sisi kwa kuwaalika viongozi imekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu wengi wamekuwa wakifunguliwa. Unajua tume shughuli zetu tumekuzwa na shughuli zetu zimeendelea kuwepo katika mifumo ambayo ni ya mifumo dume kwa namna kubwa. Kwa hiyo wengi pia wamejikuta hawaiamini, walikuwa wamekuzwa katika namna ya kutokuamini kwamba wanawake pia wanaweza wakaleta tija kubwa pia wakishirikishwa vile inavyopaswa. Lakini kupitia majukwaa haya yameanza kutengeneza, kuna kitu kinaitwa He for She, ambapo wameanza kuwa ni wengi, wanaanza kuongezeka tofauti na ilivyokuwa. Na ndio maana sisi kwenye Ring the Bell, licha kwamba ni siku ya wanawake tu, lakini kwenye mijadala ile inahusisha jinsia zote, kwa sababu sio siku ya wanawake, ni siku ya kumtambua mwanamke katika kumuinua, lakini wenye kuwezesha kufanikisha hilo ni la wote, kwa maana mwanaume na mwanamke. Na huwa tunaamini kwamba kama kundi kubwa ambao tunasema ndio limeshikilia hizo nyadhifa ambazo zinafanya wanawake wao chini ni kundi la wanaume. Ili kundi usipolitafuta baini yao kwa kuwaelewesha vizuri na wakaelewa umuhimu wa wanawake pia katika hizo nafasi, hatuwezi tukafikia yale malengo ambayo tunatazamia katika kuziba lile gap. Kwa sababu ilikuwa inaonekana mpaka ripoti za mwaka jana ilikuwa itatuchukua miaka 267 kuja kuziba hilo gap. Sasa ukiona ni miaka mingi, ukiona ni miaka mingi sana.
267.
Hizo ni kupitia data mbalimbali ambazo zimeendelea kutoka, lakini tunasema ushiriki wa wanaume wakielewesha vizuri, tunaita allyship ya wanaume katika jambo hili, utafasten kwa haraka uzibwaji wa hili gap, kwa sababu na wao wataanza kuchampion kwa no bwana, kwa nini hapa tu wanaume wote hawapo na wanawake hapa? Kwa hiyo tumeanza kuiona hata kwenye mabodi, kwenye bodi za wakurugenzi katika makampuni mbalimbali.
Kwenye yes.
Kuna sehemu bodi ulikuwa unakuta ni men oriented, yani imezungukwa na wanaume, lakini sasa hivi umeona taasisi ile ile baada ya muda fulani pia imeanza kuingiza hata wanawake wawili watatu, ambao ni hatua kuliko ilikokuwa na hakuna kabisa. Yeah,
Sawa. Nije kwa Jacqueline.
Ndio.
Huwa mnafanya huu mkutano, nyinyi mmoja DSE ni mmoja wa wadau katika kufanikisha huu mkutano.
Ndio.
Kwa sababu kuna mijadala pale.
Ndio.
Wanapozungumza washiriki, kikwazo hasa ni nini cha mwanamke kuwekwa nyuma, mwanamke kutoshikwa mkono? Wengine wanataka kumshika mkono, wengine hawaamini, kama alivyosema Wilfred kwamba labda kasumba tu mwanamke yupo hivi yupo hivi. Lakini katika mikutano hiyo, katika mijadala, watu wanazungumza nini kuhusiana na mwanamke kuachwa nyuma, mwanamke usawa wa kijinsia kwake umekuwa shida na kandamizwa kiuchumi, bado yupo nyuma, yaani ameachwa nyuma katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii, wanasemaje?
Asante. Katika mjadala hiyo, mara nyingi kama nilivyokuwa nimeelezea kwa awali, tunaona kabisa kwamba ni changamoto ambayo kubwa inawapata wanawake hasa ni katika masuala ya kijamii na katika utawala bora. Kwamba na sisi kwa vile kama soko la hisa tunakuwa tuna deal sana na wadau wetu ambao unakuta wadau wetu wakubwa ni hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa sokoni pamoja na hizi sekta mbalimbali, hizi makampuni madogo SMEs ambao ndio wenyewe wanataka kuja kulist sasa katika soko letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiangalia katika yote hayo, kama soko la hisa sio wenyewe kwa kujua kwamba hiyo ndio tatizo kubwa hapo, kwamba mitaji, ubunifu na elimu na katika masuala ya utawala bora. Kwa hiyo kama DSE unakuta kuna program mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa mfano kuna hii program inaitwa DSE Acceleration Program DEEP, ambayo hiyo tunakuwa tunaifanya maalum kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, kuwajengea sasa uwezo wa wao kuweza kuingia katika soko, kuingia katika uwekezaji ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo katika hizo program unakuta tunakuwa tuna enroll ya makampuni mbalimbali. Kama mwaka jana tulikuwa tumeenroll makampuni karibu 65. Hiyo ni kwa ajili katika makampuni 65, makampuni 25 ni makampuni ambayo yanaongozwa na wanawake. Kwa hiyo tukishachukua hayo makampuni tunakuwa tuna partner na baadhi ya taasisi mbalimbali ambao wao sasa ndio wanatumika kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Kwa mfano kama tuna partner na IODT. IODT unajua ni kampuni kubwa ambayo inadili na masuala ya kuwajengea uwezo wanawake wakurugenzi. Kwa hiyo unakuta tunakuwa tunajengea wanawake uwezo katika makampuni ambayo tulia enroll 25, kuna baadhi ya makampuni yalikuwa hayana hata bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo katika hiyo program tuliweza kuwasaidia hayo makampuni yakaweza kuformulate hizo bodi za wakurugenzi. Kwa sababu kampuni bila kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa kweli inakuwa ni kama tu haijielewi ni ndapi. Ndio kama vitu tunavyosema kwamba nani capacity yao inakuwa iko ndogo. Kwa hiyo tunakuwa tunajitahidi kujenga hizo capacity building zao ili waweze kuwa na ubunifu zaidi. Pia tuliweza kumuita hata kuna huyu anaitwa nani, Fatma Dewji kwa ajili ya personal branding. Unakuta wanawake ndio wana biashara zao, lakini ile branding yenyewe, personal branding ya kuweza kujiuza katika soko, katika biashara, wanakuwa hawana. Kwa hiyo alikuja na kwa kiasi kikubwa alifundisha na makampuni yale makampuni 25, yani 65 pamoja na makampuni 25 ya wanawake, aliweza kuwasaidia wanawake wakajua vitu vingi sana na wakajua kumbe kweli tulikuwa hatuelewi mambo mengi ambayo walikuwa wanatufanya tunashindwa kuingia katika mchakato, yani katika competition ya katika biashara, katika nini, katika uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo inawasaidia wanawake hata wanavyoweza pale kuongea, kujitambulisha kwenye ma conference kama hayo ya biashara ya nini, wanakuwa wanaweza kujitambulisha kitaaluma ambayo inawauza. Hiyo nayo inawasaidia. Na pia ukosefu wa mitaji pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hiyo kama pia DSE tunajitahidi katika hiyo hiyo program kwamba wanapokuwa wakifuzu, maana wakimaliza hiyo program huwa kuna segment katika DSE inaitwa Endeleza. Hiyo Endeleza ipo mahususi kwa ajili ya kusaidia hizi taasisi nini SMEs, makampuni madogo madogo haya yenye mitaji midogo midogo. Kwa hiyo wakitoka kwenye DEEP, wale ambao watafuzu kuingia kwenye hizo Endeleza, tunakuwa sasa tunaweza kuwakutanisha na wale finance hao ambao wana uwezo wa kuwa finance, wanawapa mikopo, wanawapa kwa riba nafuu. Kwa hiyo wanawasaidia. Kwa hiyo wakipata ile mikopo inawasaidia hata wao kuweza kufanya nini, kuwainua. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho tunaona kwamba wanawake wengi wanakuwa wanakutana nazo katika kuweza kujikwamua kiuchumi.
Na mwitikio ukoje sasa kwa hasa hizi kampuni ambazo zinaongozwa na wanawake? Mwitikio ukoje?
Kwa kweli mwitikio ni mzuri. Ni mwitikio ni mzuri hata kama kwenye hiyo niliyokuambia hiyo kampuni 65, ukiangalia kampuni 25 ni sio kawaida, kwa sababu ukiangalia kwa huko nyuma walikuwa wanakuja na kuta kampuni mbili, kampuni tatu, lakini kadri tunavyozidi kuendelea, kwa sababu hii program inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka jana tu kampuni 25, sisi tunaona kwa kweli ni mafanikio makubwa sana, na tunaona kabisa tukiendeleza hivyo na kwa vile inafanyika kila mwaka itasaidia kuwajengea Ubunifu zaidi wanawake ili na wao pia waweze kuingia katika soko na katika hiyo competition na katika masuala ya biashara, kujiuza na vitu kama hivyo, na kuweza kuwajengea uwezo zaidi. Pia DIC ukiacha hivyo, kuna baadhi ya mashirikiano tumeingia na makampuni ya kumwezesha mwanamke, kwa sababu tumeshajua hizo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kusaidia kuweza kuwainua wanawake ili kuhakikisha kuwa kuna usawa wa kijinsia. Kwa mfano tumeingia hati ya makubaliano, Memorandum of Understanding, pamoja na WIMA. Kuna kampuni inaitwa Women in Management Africa na kuna kampuni moja inaitwa GOPA ambayo yenyewe iko German. Hizo zote zinadili na mambo ya kuweza kumpromote mwanamke. Tumeingia na Sustainable Africa kwa ajili ya kuweza kusaidia mwanamke katika masuala ya ESG, yani makampuni hizi listed companies ambazo tumezilist kwetu sokoni, huwa tunakutana nao tunawapa mafunzo kuhusiana na masuala ya ESG, kwa sababu tukiwa tunaweza kukidhi au masuala ya ESG ambazo sasa hivi ndio kitu kikubwa sana duniani, tunaweza pia kumuinua hapo hapo mwanamke, kwa sababu ile swala ya ESG humo humo ndani ndio wako masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tunapokuwa tunahakikisha makampuni yale yanafuata zile ESG, inamaanisha kwamba mule mule tutasaidia wanawake nao kufanya nini, kuweza kukua, kwa sababu ile inahakikisha kwamba kuwe kuna usawa wa kijinsia katika environment, social na governance, katika utawala bora. Kwa hiyo hiyo itamsaidia pia mwanamke kuweza kukua. Ukiangalia pia kwenye hiyo nini, tumeingia hayo makubaliano pamoja na hiyo WIMA. Hiyo WIMA ni kwa ajili ya program ya Women Leadership Program ya kuwajengea uwezo wanawake katika uongozi, kwa sababu kwao WIMA walifanyaga research moja katika makampuni yote ambayo yaliorodheshwa soko la hisa la Dar es Salaam, ikaonekana kwamba katika bodi zao, yani unakuta kuna baadhi ya bodi hakuna kabisa wanawake, yani ni wanaume tu. Kwa hiyo wakati wakajaribu kufanya hiyo nani research kwenye hizo listed companies, na baadaye wakaja wakaitoa hiyo report. Kwa hiyo baada kutuletea hiyo report tukaona kweli kuna kitu tunabidi tufanye, kwamba tuhakikishe angalau hata kwenye hizi, ukiacha tu bodi, hata kwenye hizi management kwamba kuwepo basi na wanawake nao pia wawe kwenye hizo managerial positions na hata directorate huko, kwa sababu unakuta tu kwenye hizo listed companies, kwenye hiyo research inaonyesha pia hata kwenye hizo nafasi za uongozi bado mwanamke anaachwa nyuma. Wanawake wanakuwa wanafanya zile kazi za kawaida tu, lakini zile za top za kazi, nafasi za juu, wanawake hawashirikishwi. Kwa hiyo program ambayo tunataka tumefanya nao, tumeingia nao makubaliano WIMA, ndio tutafanya hiyo kwa ajili ya kumwezesha mwanamke katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tunaona vitamsaidia kumuinua mwanamke.
Sawa. Nije kwa Wilfred. Umesema huu mkutano wa Ring the Bell against gender equality. Umesema kwa sasa hivi mmeweka nguvu kubwa sana katika kujenga uelewa. Watu wafahamu mwanamke anatokaje hapa kwenye ukatili wa kijinsia, kwa maana ule usawa wa kijinsia uwepo.
Uelewa upo na unazidi kuimarika ukilinganisha na tulivyokuwa tunaanza kwa minajili ya sura ya mkutano wenyewe tulivyokuwa tumeianza kwa miaka takriban 8 nyuma, achilia mbali ambapo tunaelekea 9 nyuma I mean. Sasa shida iliyopo ni kwamba tatizo la masuala ya usawa wa kijinsia, kukosekana wa usawa wa kijinsia kama tulivyosema, una sura nyingi na una sababu zake nyingi. Zipo sababu za kimapokeo, zipo sababu za masuala ya mifumo ambayo imejengeka na imezoeleka iko hivyo, na kuna mambo mengi. Kuna wengine walienda mbali zaidi ya kusema kwamba hata wanawake wenyewe hawapendani, vitu kama hivyo, lakini kumbe na yenyewe inaweza ikawa isiwe na ukweli sana. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo kupitia platform hii na mikutano ambayo tumefanya tumeendelea kujenga uelewa mkubwa sana. Nafikiri kuna watu wengine wanaweza walikuwa waelewi, lakini pia kupitia mikutano yetu ilielewesha. Mfano, kwenye taasisi zetu pia kumekuwa na namna nyingi ambazo kutokana na mifumo dume iliyopo, mifumo hiyo hiyo pia imekuwa ikitumika katika kumuonyesha mwanamke hawezi. Mathalan, inawezekana kampuni ikawa katika hali ikiendelea kudolola na ikiendelea kufa. Yanapotokea mazingira hayo, mara nyingi huwa anachaguliwa mwanamke kuja kusimama pale kama kiongozi wa kampuni, ili kampuni ikifa waseme unaona wanawake hawawezi. Elewa. Lakini wanajua kabisa hata pia ikifa Bado heshima haitakuwa imepoteza sana, kwa sababu atasema kwanza waliwaamini wanawake, lakini unajua wanawake na nyinyi inabidi tuwavumilie taratibu taratibu pia. Lakini ndio hivyo hawawezagi kuongoza, yani kuongoza kwa inakuwaga changamoto. So umeona imeshafikia hatua ile. Wakati inakuwa sio. Kwa ni mifumo fulani ya kutegesheana ambao wakati fulani inakuwepo. Lakini wakati mwingine kumekuwepo na mifumo ile ambapo unakuta kuna mwanamke ambaye anaonyesha ana potential ya kiuongozi, na unakuta anakuwa yuko serious na umakini katika utendaji wake, lakini kumekuwa na mazingira fulani ambayo ya kumkatisha tamaa ambayo yanakuwepo. Kwa mfano, mwanamke akiwa serious sana kwenye kazi yake na kuwa strict na mambo yake, utasikia hizi lugha, anajifanya mgumu sana yule. Yule, hata akiolewa sijui atakaje na mme wake. Yaani ni maneno fulani ya kumrudisha nyuma, kumuonyesha kwamba wewe mwanamke unatakiwa uwe soft soft, yani hutakiwi kuwa imara na kusimama imara kwenye majukumu yako. Sio, umeelewa? Lakini pia akiwa soft soft kama unavyotegemea, vitu vikiwa haviendi, utasikia atawezaje kwa namna ile? Hivi vitu vinahitaji uimara. Kwa kuna lugha fulani ambazo kwa namna fulani pia zimeendelea kuwarudisha nyuma.
Kurudisha nyuma wanawake.
Kwa hiyo unakuta wanao survive na kupenya na kufika level za juu ni wale ambao kabisa wameamua kwamba wewe utasema, mimi nitasogea. Na pia kuwepo na watu ambao watawatia moyo. Na ndio maana tumeendelea kupitia majukwaa, mikutano yetu mikuu kuendelea kuwatia nguvu wanaume kwamba hautakiwi kuwaacha, yani tukihitaji kabisa kuwainua, hatuhitaji kuzungumza tu kwa maneno. Tunahitajika kuonyesha kwa vitendo. Akifanya vizuri, mwambie amefanya vizuri. Ukiona kuna sehemu anahitaji kuongezea uimara, fanyeni hivyo, muongezee uimara. Kama kuna program mbalimbali zinazohusiana na kujenga mifumo imara ambayo inaweza kuimarisha masuala ya usawa wa kijinsia, fanyeni hivyo. DSE wamekuwa na hizo program nyingi nzuri sana, na Global Compact pia kwa namna yake pia imekuwa na program nyingi sana nzuri za kuimarisha, tunasema system, mifumo, kwa sababu kulikuwepo na uelewa wa tofauti. Watu wengine wanatafsiri usawa wa kijinsia kwa maana ya namba, yaani kwamba ili uonekane ni sawa basi lazima kama ni 10 basi watano watano.
50 kwa 50.
Lakini kwenye masuala ya usawa wa kijinsia hayatazamwi kwa namna hiyo, yanaanza kujitazama vile ulivyokuwa jana na leo, uko wapi kabla hatujafikia kwenye namba. Kwa hiyo sisi tumekuwa na program nzuri inaitwa Target Gender Equality Accelerator ambayo tumekuwa tukiifanya kwa makampuni ambao pia ni members, ni wanachama wa UN Global Compact ambapo hapo Tanzania, katika kuendelea kuimarisha ni kwa namna gani, njia zipi unapita ili kuwepo na sustainability, yani uendelevu, kwamba sio kwamba anakuwepo kwa mfano dada Jackie, wakati dada Jacqueline alipokuwepo labda mkurugenzi kwenye eneo fulani, wanawake wengi walisogea, lakini alipoondoka mambo ni kama yameanza kurudi.
Yamerudi nyuma.
Sasa sisi tunacholenga ni kuimarisha mifumo kwamba hata siku dada Jackie hayupo, mifumo ipo, itasurvive, yani inaendelea ku exist, yani kuendelea kuishi katika uimara ule ule. Na tumeendelea pia kuimarisha kwamba na kuencourage hata kupitia hii mikutano, taasisi zianze kuangalia sasa. Ukizungumzia masuala, let's say imetangazwa ajira sasa hivi, angalau mwamko wa watu kwa ajili, yani hata watoto wa kike ku apply hata kwenye kuomba kazi kwenye nafasi zikitangazwa, na wenyewe zimeanza kuamka, japo sio kwa ukubwa ule, kwa sababu ya hofu kwa baadhi ya nafasi na nafasi. Lakini kwa nini pia mashirika au makampuni msiweke utaratibu kwa baadhi ya nafasi, kama aliyetoka ni mwanamke, akisha anayerudi hapo ni mwanamke, si ndio? Tunataka tumlenge kuna nini? Yes. Lakini kama tunahitaji pia tusiwe na jicho la kumkosoa sana mwanamke, lakini kuendelea kutengeneza uimara wake. Mwanamke akiwa katika ile maternity leave, kipindi kile cha uzazi, achilia mbali ile miezi mitatu aliyopo, yapo mashirika ambao nashukuru makampuni ambayo yameenda mbali zaidi. Wakati wa kipindi cha uzazi, mwanamke pia anatengenezewa mazingira ambayo anaweza akafanya kazi, mazingira wezeshi ambayo anaweza akafanya kazi akiwa nyumbani, akashiriki vikao, lakini pia akaendelea na uzazi.
Wezeshi.
Lakini wengine wameenda mbali katika ofisi zao, katika mahala pa kazi zina vyumba maalum vya Endelea kutoa huduma hizo za uzazi, kwamba mama anaweza akaendelea na kazi, mtoto dada wa kazi na mtoto wako katika hicho chumba. Muda umeofika ambao mtoto anahitaji kunyonyeshwa, mama anashuka anaenda kunyonyesha na anarudi na anaendelea na kazi, na baadaye wanarudi wote nyumbani.
Yeah.
Yote yani katika kumuonyesha kwamba mwanamke tumtengenezee mazingira ya kuonyesha uimara wake kuliko kuonyesha madhaifu yake, kwa sababu makampuni yalikuwa yanasema ukiajiri wanawake wengi, wakipata wote mimba, mbona shughuli shughuli haziendi, shughuli itasimama.
Wanaona watapata kazi zitaenda zitasimama.
Lakini hakuna, ni itakuwa ni kujidanganya kuliacha kundi kubwa ambalo linatengeneza nusu ya population yote duniani ambao ni wanawake, uliache nyuma mseme dunia ita survive, haiwezekani.
Yeah.
Katika taasisi zile ambazo zinaongozwa na wanawake, tafiti zinaonyesha ndio makampuni ambayo huwa yanafanyaga vizuri sana kile inapofika mwisho wa mwaka kwa kuongeza faida, kwa sababu Mungu amekiweka kitu fulani kwa wanawake.
Nafanya vizuri. Kabisa.
Licha ya changamoto ambazo zipo, ambapo kama hata binadamu wengine wote kila mmoja na changamoto zake moja mbili tatu, lakini umakini wa mtoto wa kike anapoaminiwa kwenye eneo fulani anaokopo nao na mwanaume ni tofauti. Mwanamke ukishamweka eneo fulani, cha kwanza level ya kuwaza kwanza kuacha kazi na kuondoka hilo eneo mara nyingi huwa haziwi sawa na wanaume. Yaani mwanamke mpaka amue kwamba mimi hapa nipo leo, naweza kesho mwakani nikaondoka, inakuwa ni ngumu kwa sababu anakuwa na vitu vingi anavyoviangalia. Mwanaume anaweza akasema mimi naangalia hii hela tu, sehemu fulani kukiwa fresh mimi naondoka, tofauti na mwanamke.
Anaondoka.
Sasa thrive ya kampuni haiwezi ikawa na ikawepo kama leo yupo huyu, kesho anakuja mwingine, kesho kutwa huyu. Kwa uwepo wao pia una tija kubwa, lakini wanawake pia wana jicho la ziada kwenye kuangalia mambo tofauti na wanaume. Wanasemaga wao wana jicho la tatu la kwenye kuangalia jambo.
Kila tatu.
Sisi wanaume kuna namna zetu pia. Sasa mnaposhirikiana, tafsiri yenu ni rahisi sana kufika kule mnakofika kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kila mmoja ameangalia katika jicho tofauti. Nyewe mnaweza mkoa mlitazama hivi, lakini akasema tutakwama hapa, hebu tuliangalie katika namna hii, na mkajikuta mmeenda.
Tunaenda vizuri.
Yeah.
Sawa. Anasema analinga, tunafanyaje, mkanikoma, mkanifanya.
Hiyo inategemea, lakini kwamba ni kweli na hiyo inategemea ni hulka ya mtu. Tunasema kwamba siwezi nikajitetea sana kwamba wanawake wakiwa kwenye position ya juu kwamba wanakuwa siwezi nikasema kwamba wanakuwa wanajisikia au kutokujisikia. Hiyo pia ni hulka ya mtu. Lakini pia hiyo kama alivyoelezea Wilfred, unakuta hiyo ni wanasema mentality ambayo watu wamejiwekea kwamba mwanamke akipewa nafasi ya juu anakuwa na majivuno sana, anakuwa na dharau sana, na unakuta wanaume wanaona kama yani hawapendi ile kuongozwa na mwanamke. Yani wanaona mwanamke hawezi kutuongoza. Si kama ukiangalia ni culture, unakuta kuna tamaduni nyingine wanasema kwamba mwanamke hawezi akawa kiongozi, kwamba wao wanataka mwanaume ndo awe kiongozi. Kwa hiyo mwanamke atakaposhika nyadhifa kuwa kiongozi, lazima kama kwenye hiyo timu yake kuna wanaume hawawezi wakawa wanamsikiliza au watakuwa wanampinga, wanampa vikwazo, hawampi ushirikiano, vitu kama hivyo. Yani kwamba mwanamke yeye hawezi. Yaani hata kama akiweza utasikia si kwa sababu ya fulani, kwa sababu management. Yaani hawataki kumpraise yule mwanamke kwamba anaweza. Kwa hiyo unakuta nafasi hizo nani mwanamke kukutana nazo changamoto mara nyingi anazo. Lakini kama alivyosema Wilfred, wanawake wengi wakiwepo kwenye nafasi hizo za top position tunafanya vizuri. Kwamba yani wanawake wanakuwa ni kama hivyo, hawana ile kusema papara papara ya kutoka maofisini, wakikaa wamekaa, na wanakuwa ni kama hivyo. Unajua mwanamke ni wanasema ni multipurpose. Mama yeye anaweza akafanya hiki akafanya hiki akafanya hiki, yani anaweza akafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama akiwa kiongozi kwenye kampuni au taasisi, ni anaweza akafanya vitu vyote multipurpose, tofauti na mwanaume. Mwanaume anaweza akastiki na kitu fulani, ukimuingiza kitu kingine umemvuruga. Umeona, tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza akajigawa sehemu tofauti tofauti. Ndio maana unakuta makampuni mengi yanayoongozwa na wanawake, hata kama ameanza chini, yani mwisho wa siku yanakuja yanafanya vizuri.
Katika mafunzo
Na hilo uwaga tunawafundisha kwa kuna nani hii kampuni kama nilivyokuambia UDT, wao pia wapo katika kufundisha masuala ya kuepuka migogoro katika sehemu za kazi. Kwa hiyo tunakuwa tunawafundisha namna tofauti tofauti katika uongozaji kwa wanawake pamoja na hata wanaume kwa ujumla, ni katika managerial position hizo. Kwa hiyo tunakuwa wanafundishwa. Sasa kwa mfano kama kwenye hizi program zetu ambayo inasema hiyo ya DEEP, bado hawajaanza sasa kuingia kwenye, yani bado tunaendelea kuwa mentor.
Tunaendelea kuwamenta, kuwalea taratibu kwamba tumeshawapa ujuzi, tumeshawapa ubunifu, tumeshawapa uwezo, tumewajengea uwezo. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa kwenye ile stage ya kuwamenta. Watakapoona wamefuzu, kuna vile vigezo ambavyo tumewaweka, ndio tutawaingiza kwenye hiyo program ya endeleza, ambapo tutazidi sasa kuwaangalia kwa ukaribu, maana sio wote ambao wataweza kunanilia kuenda kufuzu kuingia kwenye hiyo kampuni ambayo tutaweza kufanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaangalia wale ambao watakafikisha vigezo vile kulingana na sheria zetu, taratibu zetu, au ndo tutaanza kwenda nao pasu kwa pasu ili kuweza kuwasaidia zaidi.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni mjadala mkuu, na kwa siku ya leo ndani ya mjadala mkuu tunaangalia usawa wa kijinsia, hasa tukirejea ama tukijikita ama kuangalia mkutano wa Ring the Bell kwa ajili ya usawa wa kijinsia ambao unatarajia kufanyika Machi 6 mwaka huu hapa Dar es Salaam. Na kujadili hilo nao wageni wangu hapa, naye Wilfred Mwakahabala, huyu ni program manager kutoka Global Compact Network Tanzania, lakini yupo hapa Jacqueline Kilama, huyu ni legal manager kutoka soko la hisa la Dar es Salaam. Mimi ni Athmani Mvula, nikusihi ubaki hapo mpaka tamati uweze kufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika mjadala mkuu. Wilfred, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ipo?
Yeah, ipo kama inavyokuwa kwa miaka yote. Uzuri wa mikutano hii kwa jinsi tunavyoifanya, kauli mbiu huwa tunajielekeza kauli mbiu ambayo ndio kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani inapokuwa kwa dunia yote. Kwa kama ilivyo kwa mwaka huu ambayo inazungumzia masuala ya haki, justice na masuala ya action kwa wanawake na watoto wa kike, hiyo pia ndio kauli mbiu yetu ya sasa hivi. Kwa tutajielekezea hapo, tutaangalia mambo mengi sana hapo katika eneo hilo, kwa namna gani ambayo makampuni yanaweza kaongeza nguvu pia katika kuhakikisha haki, ambao tunaangalia zile haki za kisheria, justice, lakini ule usawa wa kupata, yani kuhakikisha kila mmoja ananufaika katika namna sawa, na action, utekelezaji ambao ni wa kimkakati kuhakikisha tunafikia yale malengo, kwa sababu hatuhitaji tu tunazungumza tu, tunahitaji tu tunaanza kuona matokeo. Na tunaonaje matokeo? Tunajua kuna watu ambao matokeo yameshaanza kuonekana, wamefanya, yani walisema, walijicommit, wakaseti target, wakaweka shabaha na matokeo yakaanza kuonekana. Kwa hiyo ni kupitia pia siku ya mkutano huu tutakuwa na baadhi ya makampuni ambayo yatashare nasi mafanikio walioyapata, lakini walifanyeje. Unajua mtu kuhamasika kufanya ni jambo moja, lakini kujua anafanyeje ni jambo lingine. Lakini pia mwingine kupata hamasa na ile ujasiri wa kuamini kabisa inawezekana, ni mpaka mwingine aone na wasikie wengine kwamba kumbe inawezekana, wamefanya inawezekana. Kwa hiyo pia kutakuwa na mambo hayo ikiwa ni sehemu ya vitu ambavyo vitakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa kupitia jukwaa hilo tutashirikishana mambo mengi na kwa mifano iliyo hai kwa ndani ya nchi, lakini pia na ya nje ya nchi pia kwa namna ambavyo inawezekana. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu yetu, na itakuwa ni kauli mbiu kabambe, na tuko tayari na tunawakaribisha watu wote kuweza kuungana nasi ya siku hiyo.
Sasa mkutano unafanyika Machi 8.
Yeah.
Sasa hivi tupo Februari.
Machi 6.
Machi 6.
Machi 6. Yeah.
Machi 8 ni siku ya wanawake.
Siku ya
Ndio.
Machi 6 ndio mkutano wenyewe.
Ndio.
Sasa hivi tupo Februari, kwa maana mwezi Februari.
Yeah.
Kuna shughuli zote zinafanyika hapo kuelekea mkutano?
Kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea. Zipo shughuli ambazo ni shughuli za awali ambazo zinafanyika. Kuna mikutano ambayo pia round table, naita round table discussions ambazo pia zinafanyika kupitia mashirika haya ambayo yanaandaa mkutano huo, ambao kwa ushirikiano wa pamoja yataratibu baadhi ya shughuli za ikiwepo round table discussions ambazo zitakuwepo.
Tunashirikiana kwa pamoja.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameendelea, lakini pia tutakuwepo na webinar, hizi mikutano kwa njia ya online hizi njia za online ambao pia tutazifanya.
Online.
Tutaanza kutengeneza mijadala chechemuzi tunapoelekea kwenye siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tumejipanga sawa sawa sana na tunawakaribisha na pia tutawafikia kwa sababu hatutafanya wenyewe, tutafanya na watu.
Yeah.
Kwa hiyo tutapotuma mialiko ya kushiriki baadhi ya hizo shughuli za kabla ya mkutano wetu mkuu, tafadhali wasisite kutuunga mkono na kutujumuika nasi ili tuwe sehemu ya kutengeneza mijadala, kwa sababu moja ya faida ya mijadala hii, unapotengeneza mjadala, jambo ambao ni sugu linapozungumzwa mara kwa mara, Linakuwa linaanza kutengeneza urahisi wa kupata solution, kwa sababu watu wanaanza kuona kwa nini siku zote tu tunazungumza hapa, hebu tutoke siku moja tuzungumze story tofauti. Kwa hiyo mijadala inasaidia, lakini kupeana mbinu tofauti tofauti pia za namna gani tunatoka ni kitu cha muhimu zaidi. Ni wapi pia unapata, kwa namna gani unaweza ukawapata, ukawa access wakina nani ambao wakakupa msaada zaidi kupitia hata hizo platform ambazo tutazifanya kabla ya mkutano mkuu. Tutawakaribisha watu pia waanze kuanza kupata hizo faida kuelekea Ring the Bell for Gender Equality Conference ya tarehe 6.
Sawa, nije kwako Jacqueline.
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi, kwa namna tulivyoanza kipindi na mpaka sasa hivi, ukiangalia na mbona Wilfred na Jacqueline wanaongelea watu fulani hivi, yaani kuna kundi lingine kama limeachwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Labda nije kwako nyinyi DSE,
Mm. Ndio.
wanawake mnafahamu sasa hivi wanakabiliwa na changamoto ya kiuchumi, na hasa kuna wakati fulani nilisikia tafiti pia mlieleza nyinyi wenyewe kwamba wanawake ambao wako kwenye mifumo rasmi ya kifedha, yani fedha zao zinapita kwenye mifumo rasmi, ni wachache sana.
Mm. Ndio. Mm. Yes, yeah.
Wengi fedha inapita huko, ikapita kule, mara kikundi kazulumiwa na yule.
Mm. Mm.
DSE mnafikia wapi wanawake?
Mm.
Sababu lengo ni kumkomboa huyu mwanamke kiuchumi. Unajua akisimama kiuchumi, haya mengine haya yanaondoka kwa urahisi sana.
Mm. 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 Mm.
DSE nafasi yenu ni ipi?
Okay, DSE si hapa katika kumkomboa mwanamke, maana unasema ni kweli sio wanawake wote ambao wanafikiwa, especially wanawake ambao wako huko kama tulivyosema vijijini, ni pembezoni, au labda kwa zile changamoto zao, labda walemavu, unakuta wengine labda kutokana na nini, labda ukabila wao na vitu kama hivyo, changamoto.
Na hata baadhi ya mashirika makampuni mengi hapo mijini. Kwenda huko pembezoni huko hayafiki.
Ehe, na yes, mapembezoni kwa yafiki. Sisi kama DSE kwanza, ukiacha hizo program zetu ambazo tunakuwa tunazifanya, ambazo tunakuwa tunawasaidia kuwainua wanawake, pia tunakuwa tunafanya hizi wanasema ni awareness program, yani
Shai.
uelimishaji kwa umma. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya uelimishaji kwa umma ambao unakuta tunakuwa tunaenda tunashiriki sana sana kwenye hizi hafla za kitaifa. Kwa mfano let's say mambo ya Sabasaba, Nane Nane, unajua kwenye zile matukio hayo wanakuja hadi wale wananchi wa chini, unakuta kama let's say Nane Nane, unakuta wanakuja kama ni wakulima, ambao wakulima sasa unakuta watu ambao muda mwingi wako mashambani. Kwa hiyo ikitokea kipindi cha Nane Nane unajua hii ni shughuli yetu. Kwa hiyo wanakuja kuja kuangalia vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo wanapofika pale ndio hapo tunapokuwa sisi tunawapa tunawaelezea kuhusiana na masuala ya uwekezaji katika soko la hisa. Kwa hiyo napo wanakuwa wanapata nafasi mbalimbali. Na pia tunakuwa tunaenda katika, ukiangalia hata kwa mavyuoni huko, ukiacha sasa ndio vyuoni kule tunaenda pia tunawafikia, tunatoa elimu, kuna hizi program za wanafunzi. Kwa hiyo kunako tunasaidia wanafunzi nao kujua, au sio tu watu ambao wako kwenye tayari kwenye maofisi au wameajiriwa, hadi wanafunzi kadri wanavyokuwa wanakuwa wakiwa wanaelewa, ili hizo changamoto waje baadaye wasije wakakutana na hizo changamoto baadaye, wanakuwa wanaanza kujifunza. Na pia kwa kujua hiyo uwezekano kwamba wanawake wengi pia kutokana na umaskini kama nilivyosema mara ya kwanza, hawana uwezo wa kumiliki hizi smartphone na nini. Kwa hiyo tunajitahidi katika swala letu la uwekezaji ambao kwa kutumia hii Hisa Kiganjani tume configure ni kwamba una uwezo hata kama ukiwa na kile simu ya tochi wanasema kiswaswadu, ambacho hicho angalau labda kwa 20,000 mtu anaweza akajikwamua akanunua. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu pia, mtu anaweza hata kama akiwa yuko huko mbali, sio lazima aje huku mjini kuweza kufanya uwekezaji katika soko la hisa. Mbali na kwamba tunatoa kuelimisha watu, lakini wanaweza wakashiriki katika soko letu kwa kutumia viswaswadu vyao, hata kama wako vijijini, popote pale wanaweza wakashiriki katika soko la hisa. Na pia tunajitahidi kutoa elimu, tunatoa hizi elimu kwenye hizi market, wanasema market nini, daily market reports, tunazitoa pia kwa ajili ya kwa usawa, yani kwa wawekezaji wote tunatoa, tunaweka katika website, na pia tunakuwa tunafanya katika TV hizi programs, japokuwa sasa hiyo ndo changamoto kwamba ukiangalia kutokana na huu utandawazi kwamba wanawake wengi hao ambao ndo wameachwa huko nyuma hawana uwezo wa kuaccess hizi nini TV au vipindi vya social media. Hiyo ndo changamoto sasa ambayo tunajitahidi kwa kupitia hili jukwaa la Ring the Bell for Gender Equality kuona namna gani tutaweza kuzitatua hizo changamoto. Ndio.
Wilfred, mialiko inapatikana vipi? Kwa sababu inawezekana hapa sasa mtu akasikiliza, kumbe kuna mambo mazuri, mimi nataka nishiriki.
Mialiko inaanzia hapa. Kwanza kwa kuwakaribisha watu wote, hususan pia wadau wa kibiashara juu ya mkutano huu mkubwa au jukwaa hili la Ring the Bell for Gender Equality ambayo tutalifanya tarehe 6 hapa Dar es Salaam. Na taarifa zingine zaidi baada ya kutoka hapa sasa tutazipata pia kupitia peji mbalimbali za mashirika ambayo yanatengeneza jukwaa hili.
Ukiangalia UN Women Tanzania utaipata taarifa zaidi, Global Compact Network Tanzania pia utapata, IFC Tanzania pia utapata, lakini pia DSE utazipata taarifa nyingi kuhusiana na Ring the Bell for Gender Equality. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu, kuna mialiko rasmi ambayo itakuja pia kupitia njia zingine kama email ambazo pia zinaendelea sasa hivi pia kutolewa kutoka kwa wadau mbalimbali, wadau DSE na wadau wake, Global Compact na wadau wake, lakini UN Women na kadhalika pamoja na IFC pia wanaendelea pia kufanya hivyo ili kupata mialiko, uwepo wa wadau kwa upana wake. Hiyo pia na yenyewe pia tunaitumia. Lengo ni kuhakikisha ili ni jukwaa la kila mtu. Mazungumzo ni yanatuhusu sisi wote, jamii zote za Kitanzania, na yanazungumza kuhusiana na masuala haya ambayo ni ya kawaida tunaishi nayo kila siku. Hayatakuwa ni mapya kutoka Marekani na Uingereza na mahala pengine, ni yanayotuhusu katika mazingira yetu na namna gani tunatoka hapa kwenda mbele. Na katika kuhakikisha tunalenga kabisa katika kuifikia jamii kwa upana wake. Hata siku ya shughuli yenyewe tutakuwa, tukio pia litakuwa linaenda moja kwa moja kupitia platform ambazo pia tutashirikisha pia kwamba itakuwa ni kwa njia gani, lakini utakuwa na urushwaji wa moja kwa moja kwa wale ambao najua wote hawawezi wakafika katika eneo moja. Kwa kupitia hilo pia watu wanaweza wananchi na wadau wengine watashiriki pia tukio hili katika namna hiyo kubwa. Lakini pia hata baada ya tukio tutakuwa na post event, tunasema post event activities ambazo pia tunaendelea kuziendelea kuziweka sawa kwa namna gani tutashiriki. Lengo ni kuhakikisha hatulifocus tu mkutano wenyewe, tuna focus dhana ya gender equality zaidi ya pale siku yenyewe ya tukio. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunawakaribisha wote na tutafurahi wote tukiwa wote.
Kwa wale ambao wanategemea kupata mwaliko ambao ni wadau wetu wote sisi ambao tunashirikiana katika kuandaa hii event, wajiandae kuja kupata uelewa zaidi kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea kuwepo na ukosefu huo wa usawa wa kijinsia, na kwamba mpaka sasa hivi ni hatua zipi ambazo zimefanyika kuweza kusaidia kumkwamua mwanamke katika kuwekwa kuna uwepo na usawa wa kijinsia katika jamii, na pia kujua ni mipango gani ambayo tumeipanga, kama nilivyoelezea masuala ya kijamii na katika masuala ya utawala bora, kama Masoko ya Hisa pamoja na wadau wenzetu ambao tunafanya nao kazi pamoja katika hii event. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka kwa pamoja kwa ajili ya kuja kuwapa jamii kujua namna gani sisi hapa kama Soko la Hisa pamoja na makampuni shirikishi ambayo tumeandaa hii event kuweza kuondoa ule utofauti wa usawa katika jamii, usawa wa kijinsia katika jamii, na pia kuna namna gani ambao sisi hapa kama mataasisi wa partnership au mataasisi shirikishi ambao ni vitu gani hasa tumefanya mpaka dakika hii katika kusababisha kuwe na usawa wa kijinsia katika jamii, hasa katika taarifa ambazo tumezifanya, tafiti ambazo zimefanyika, na namna gani tumeweza kuengage serikali, kuweza kuengage the private sectors, kuzifanya kwamba ziweze kuwa na uwiano mzuri wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za kijamii na utawala bora na uongozi pia.
Asante sana. Wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi changu, wewe nikupe dakika moja ya kumwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kuhusiana na mkutano huu wa Ring the Bell for Gender Equality.
Asante. Kwanza kipekee nipende kutoa kwa niaba ya team nzima, organizing team nzima ya Ring the Bell for Gender Equality kwa Tanzania. Kwanza tungependa kuwakaribisha nyote kushiriki pamoja nasi katika mkutano wa tarehe 6 mwezi wa 3 ambao mwaka 2016, 2026 ni radhi ambapo tunalenga katika kuizungumza dhana ya usawa wa kijinsia katika namna pana. Tutakuwa na wageni mashuhuri ambao tutaungana nao, lakini pia tutakuwa na wadau mbalimbali kama tulivyosema hapo awali, ambao watatoa fursa sio tu katika kutoa maarifa mbalimbali na ripoti mbalimbali ambazo unaweza tukazisikia pia za masuala ya usawa wa kijinsia kwa ngazi ya kidunia na katika kinchi, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kupata uelewa ya namna gani tunaweza kujikwamua kwa pamoja, dhana ya upamoja katika kuweza kuliweka sawa swala zima la usawa wa kijinsia katika mahala pa kazi na zaidi pia katika masuala yote ya kijamii, kiuchumi na kitamaduni katika kuhakikisha tunaijenga Tanzania na dunia ambayo ni sehemu salama kwa kila mmoja.
Na mimi pia nipende kushukuru kwanza kwa hii nafasi ambayo tumepewa kwa ajili ya kuja kuongea na Watanzania kuhusiana na hii shughuli yetu ambayo tumeiandaa. Ni shughuli muhimu kwa kweli kama alivyoelezea Wilfred kwa mapana yake. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waweze kufika katika hiyo shughuli kwa sababu watajifunza vitu vingi sana ambavyo wao kwa pamoja, mbali na kujifunza, nao watakuwa wachangiaji wakubwa katika kuweza kukamilisha yale tunaotarajia kufanya ili kuweza kuweka uwiano sawa wa kijinsia katika masuala mbalimbali katika kijamii, kiuchumi pamoja na utawala bora. Hivyo tunapokuwepo kwa pamoja pale tunaweza kuchangia na wote tutaweza kusaidiana katika kuweza kujua ni namna gani tunaweza kumkwamua mwanamke na kuweza kuweka kuondoa ule usawa, kuweza kuweka ule usawa wa kijinsia katika maendeleo yetu ya kijamii, utawala bora na uchumi kwa pamoja.
Basi mimi nikushukuru sana Jacqueline kwa kuhakikisha hivyo.
Asante sana.
Wilfred, shukrani kabisa. Naam, mtazamaji wa Star TV, ya hapa mjadala mkuu pazia lake limefungwa namna hiyo, na kwa siku ya leo kubwa ambalo lilikuwa hapa mezani katika mjadala mkuu ni usawa wa kijinsia, hasa tukiangazia ule mkutano wa unaitwa Ring the Bell for Gender Equality ambao unatarajiwa kufanyika hapa mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania.
Ring the bell for gender equality.
Yote hii ikiwa ni shamra shamra za siku ya wanawake duniani. Itafanyika Machi 6, na wadau mbalimbali watakutana hapo kuangalia, kujadili namna gani ya kumkomboa mwanamke kwenye usawa wa kijinsia huko kiuchumi na maeneo mengineyo, ili mwanamke naye akae katika nafasi iliyo bora na aweze kuleta tija katika maendeleo ya taifa. Mimi ni Athmani Mihula, sikuwa peke yangu hapa, nilikuwa na Wilfred Mwakahabala, huyu ni program manager kutoka Global Compact Network Tanzania. Alikuwa hapa pia Jacqueline Kilama, huyu ni legal manager kutoka soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki kinakujia wewe